Ngowi TV, informed economists and business perspective.
Azola, Azola, Azola. Profesa Ngowi anakukaribisha kwenye mafunzo maalumu kuhusiana na zao la Azola. Azola ni nini? Lina faida gani kwako, mifugo na mimea yako? Linalimwa wapi na kwa namna gani? Mbegu zinapatikana vipi na wapi? Inakuweje linaota na kuvunwa ndani ya muda mfupi tu wa juma moja? Fursa hii ya mafunzo na utafiti inatolewa kwa mashule na vyuo vya ngazi zote, taasisi na mashirika mbalimbali ya kitafiti, wakulima, wafugaji, wajasiriamali na watafiti binafsi. Mafunzo haya yatafanyika katika shamba darasa la Profesa Ngowi lililopo Mbezi Makabe Polisi Posti, maarufu kwa Mzungu, uliza kanisa la Efata. Mafunzo haya yatakuwa yakifanyika kila Jumamosi saa 4 hadi saa 6 mchana na saa 8 hadi saa 10 jioni kuanzia Jumamosi ya tarehe 2 mwezi huu wa 8. Mafunzo haya yanaweza kuendeshwa siku nyingine yoyote kwa makubaliano maalumu. Gharama za kushiriki ni shilingi 50,000 kwa mtu mmoja, 40,000 kwa kikundi cha watu kuanzia watu 10. Na mafunzo haya pia yataendeshwa kwa njia ya mtandao kupitia app ya Ngowi TV kuanzia wiki ya pili ya mwezi Septemba mwaka 2017 kwa gharama ndogo tu ya shilingi 20,000. Katika shamba darasa hili utapata nafasi ya kufahamu fursa nyinginezo lukuki za kijasiriamali. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754653740. Jikwamue na umasikini kupitia zao la Azola. Kwa takribani miongo miwili mpaka mitatu iliyopita tangu Tanzania ipate uhuru wake, ustawi wa sekta binafsi nchini Tanzania umezidi kuimarika kwa kiwango kikubwa na kutoa mchango mkubwa kwa maendeleo ya uchumi wa taifa hili. Tanzania Private Sector Foundation TPSF imekuwa ikifanya jitihada kubwa kuhakikisha ya kwamba mazingira ya biashara ndani na nje yanaboreka ili kuleta tija kusudiwa. Mnamo tarehe 2 mwezi Agosti mwaka 2017, TPSF ilikuwa mwenyeji wa mkutano wa pamoja na wadau wa sekta binafsi nchini Kenya, yani KEPSA, ili kujadili na kuja na makubaliano ya pamoja yatakayotatua changamoto na vikwazo vilivyokuwa vikipelekea mahusiano ya kibiashara kati ya nchi hizi mbili kubwa katika ukanda huu wa Afrika ya Mashariki kulegalega. Katika mkutano huo uliofanyika katika hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam, ulihudhuriwa na viongozi wakuu wa taasisi hizo zote mbili, wawakilishi wa taasisi mbalimbali za serikali na wafanyabiashara mbalimbali. Katika hotuba zao, viongozi wa TPSF na KEPSA walisisitiza umuhimu wa kuwa na mashirikiano ya pamoja na kuwa na majadiliano yasiyo na ushindani yenye tija kwa faida ya nchi zote mbili.
And Kenya and Tanzania in particular. We are the biggest economies in East Africa. So we have to take the lead. If we take the lead, Uganda, Rwanda, and Burundi will follow us. So to me, I think we have a chance for Tanzania through TPSF and Kenya through KEPSA to ensure that we improve trade relations between Kenya and Tanzania, but not only between the two countries, but within East Africa.
I won't mention any countries or any of our trading partners that we all value very much. But let us start to see that we are actually favoring our external partners over our family. We're going across rivers, across mountains to do business, and yet just in our next homestead or the next village, we can actually so much more that we can exploit together. So thank you very much, and I'm looking forward to the outcomes of this meeting.
Ili kufahamu malengo na matokeo ya mkutano huo, Ngowi TV ilifanya mahojiano maalumu na Neema Temba ambaye ni mchambuzi wa sera wa TPSF, na hapa anaanza kwa kueleza sababu au malengo ya kufanyika kwa mkutano huo.
Ni peer-to-peer dialogue kati ya Tanzania Private Sector Foundation na Kenya Private Sector Alliance. Dhumuni kubwa la mkutano huu ni kuweza kuangalia na ikiwezekana kutatua baadhi ya matatizo au challenges ambazo wafanyabiashara wetu wa Tanzania wanaofanya biashara Kenya na Wakenya wanaofanya biashara Tanzania, kuweza kuangalia ni vikwazo gani wanakutana navyo na kuangalia ni jinsi gani ya kuvitatua.
Na tuliweka priorities, ni vikwazo gani ambavyo tunaona vinaweza vikatatuliwa kwa haraka na labda ni vipi ambavyo vitachukua muda, kwa sababu vingine labda ni issue tu ya kupiga simu, labda kama malori yamekaa mpakani, kwa nini hayaendi? Inaweza katatuliwa namna hiyo. Lakini kuna mengine kama ya kubadilisha sheria, sio mambo ambayo unaweza kufanya mara moja usiku mmoja ukamaliza, ina maana ni process. Kwa hiyo tuka identify pia priorities, ni vitu gani vya kuvitatua ili kuweza kurahisisha mazingira ya biashara au kurahisisha trade kati ya wafanyabiashara wa nchi hizi mbili, Kenya pamoja na Tanzania. Lakini pia hii tumeifanya ili kuweza kusupport efforts ambazo zinafanywa na serikali zetu za Tanzania na Kenya kuweza kufacilitate trade kati ya nchi hizi mbili ambazo ndio washirika wakuu wafanyabiashara kati ya nchi zilizoko Afrika Mashariki, Kenya na Tanzania. Nikianza labda na vikwazo vya upande wa Tanzania, kulikuwa kuna zuio la wafanyabiashara wa Tanzania sana sana kwenye wheat kupeleka ngano ndani ya Kenya. Malori kadhaa yalizuiliwa pale Namanga, na despite several efforts ambazo zilifanywa na watu wafanyabiashara wenyewe na watu wanaohusika moja kwa moja kufanyika, hivyo vitu bado vilikataliwa. Kulikuwa kuna kupeleka cooking gas Kenya, hii nayo ilikuwa imekataliwa. Lakini vile vile upande wa Kenya kuja Tanzania kuna bidhaa zao kadhaa ambazo zilikuwa zimekataliwa. Sisi tulikataza sana sana kuexport mahindi, imewekewa ban. Lakini pia vile vile offices zetu, harmonization ya working hours, yale masaa ambayo yanafanya kazi. Ni ajabu kwamba KRA offices, Kenya Revenue Authority na TRA offices wanaweza kuwa katika jengo moja, lakini mmoja akafunga ofisi saa 9, mwingine akafunga ofisi saa 12. Kwa ile tayari ni barrier to trade. Mfanyabiashara anafika upande wa Kenya na clear mzigo, lakini akija upande wa Tanzania hawezi kwa sababu ofisi moja imefungwa. Kwa hiyo tayari hicho ni kikwazo kwenye biashara na kinaongeza cost ya doing business. Kwa hayo ni baadhi ya vitu ambavyo tuliweza kudiscuss. Lakini pia kwenye upande wa sheria, sana sana sheria ya local content. Kwenye nchi zetu hizi mbili, kwenye sheria mbalimbali, kwa mfano oil and gas, kwa mfano mining na vitu vingine kadha wa kadha, kuna sheria ya local content. Tumeidefine local content kumaanisha ni yule mzawa tu, na wengine wote kwenye hiyo sheria wamekuwa kama foreigners. Ina maana haitakuwa na maana ya kuwa na soko la pamoja la Afrika Mashariki au unakuwa na jumuiya ya Afrika Mashariki kama wale wenzako ambao uko nao kwenye soko la pamoja hawawezi kuaccess baadhi ya vitu kwenye nchi yako. Kwa mfano, tunapo define foreigner kwenye sheria ya kwetu ya local content, tume exclude foreigner, tume include hata yule mtu ambaye yuko ndani ya jumuiya. Ina maana hawezi kuparticipate fully. Na tukapropose kati ya maadhimio ya kwenye mkutano ni kwamba kuwe kuna definition basi tatu. Kuwe kuna local content tukimaanisha a local person, labda Mtanzania au Mkenya, lakini pia vile vile kuwe kuna local East Africa, yule mzawa aliyoko ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki apewe priority kuliko yule mtu ni foreign, yule mtu ambaye ni foreigner, mtu ambaye anatoka nje ya jumuiya. Kwa hiyo kwa ufupi ndo baadhi ya mambo ambayo tuliweza kuyaongelea ndani ya kile kikao. Dhumuni au kabisa nikirefer labda kwenye introductory remarks za wale viongozi wetu, labda tumchukue our chairman Dr. Mengi pamoja na George Oura ambao ndo alikuwa mwakilishi wao governor wa EAC Affairs wa KEPSA. Walisema huu mkutano usiwe mkutano wa kushindana. Manake kwa muda mrefu ilikuwa Tanzania na Kenya wakikaa sehemu moja ni kama vile kuna msuguano wa aina fulani. Sasa usiwe mkutano wa kurushiana maneno, usiwe mkutano wa kulaumiana, ila uwe mkutano ambao unaweza ukasolve purpose moja ambao ni kurahisisha ufanyaji biashara wa nchi hizi mbili. Kwa kwenye discussion zote tulizofanya, makubaliano yote yamezingatia interest za pande zote mbili na yamekuja katika msemo wa pamoja. Tukisema tutoe local content iwe defined hivi kwenye sheria ya Kitanzania, ina maana hata kwenye sheria ya Kenya iwe applied namna hiyo hiyo. Kwa tumetoka na kitu cha pamoja. Na hili kwanza, kwenye kikao chenyewe tuliwalika watu wa serikali, zile taasisi ambazo zinahusika moja kwa moja na trade facilitation, watu kama TRA, watu kama TBS, watu kama TFDA, manake hao ndio wanahusika moja kwa moja Na urahisishaji wa biashara. Na maadhimio yetu sana sana ilikuwa ni kutoa haya mapendekezo yaweze kujulikana, yaende mpaka wizarani, wajue sisi kama private sector tunataka kufanya biashara. Hamna lingine tunalotaka ni kufanya biashara. Na kama sisi tunataka kufanya biashara, basi tuna expect serikali iweze kuchukua haya matatizo yetu au haya manunguniko yetu na yafanyie kazi, kwa sababu huo ndo msimamo wa hizi nchi zetu mbili kwa pamoja. Labda nikianza upande wa Tanzania. Kwanza kikao kama hiki, unajua unapokuwa na kikao alafu watu wote wawili private sector zinakaa pamoja, inapeleka message kubwa sana serikalini kwamba tunazo hizi private sector zetu mbili na despite trade wars au trade msuguano wa kibiashara, zimeamua kukaa pamoja, ku set their difference aside na kuamua kufanya makubaliano. Kwa ina maana cha kwanza, baadhi ya hivi vikwazo vikitatuliwa, kutakuwa kuna urahisishaji wa biashara kati ya nchi zote hizi zote mbili. Ina maana wafanyabiashara wetu, kwanza biashara kati ya nchi hizi mbili zitaongezeka na hivi vikwazo vitapungua. Kwa kama Mtanzania alikuwa na export ton kadhaa lakini anashindwa kupeleka zote kutokana na vikwazo pale mpakani au vikwazo vya kisheria, ina maana sasa hivi export yake itakuwa kubwa kwa sababu hivi vikwazo vyote vya kibiashara vimeshatatuliwa. Lakini vile vile kwa upande wa Kenya, sisi tunapofungua au tunapoweza kurahisisha, sio tu kwa sababu tunawafaidisha wa kwao, hapana. Pia tunafungua milango kwa Watanzania wetu au wazao wetu wa Kitanzania kuweza kuwa exposed na kushiriki kikamilifu kwenye soko la Afrika Mashariki, ambayo ndio dhumuni kuu la huu mradi ambao tunatekeleza hapa TPSF. TPSF au sekta binafsi ya Tanzania, tunataka kushiriki kikamilifu kwenye soko la pamoja la Afrika Mashariki. Lakini tunaanzia wapi? Tunataka value chain yote, kuanzia producer mdogo mpaka packaging mpaka value addition. Tunataka kukata across all the chain. Na kwa kujiandaa kufanya hayo mambo, ndani ya huu mradi ambao tunafanya, tulifanya trainings kwenye implementation ya Common Market Protocol kwenye goods, kwenye capital na kwenye services. Lengo ni kuandaa watu wetu, na sio tu kuandaa, kuwaendeleza na kuwapa moyo kwamba ushiriki wao katika soko la pamoja la Afrika Mashariki unawezekana. Na pia kwenye Trade Facilitation Committee, kwa sababu TPSF pia ni mwenyekiti wa hii kamati ya urahisishaji wa biashara, Trade Facilitation Committee, tunaendelea kuzi urge hizi taasisi ambazo ni za trade facilitation, livelihoods ya kina TBS, ya kina TFDA, ya kina TRA, wawe friendly na wafanyabiashara wetu, kwa sababu kama wao ndo taasisi za urahisishaji biashara, ni wao wanaweza kuwanyanyua wafanyabiashara wetu wakaenda mbele na kuweza kuaccess ili soko la Afrika Mashariki. Lakini pia napenda kuambia Watanzania wote kwamba lazima tuwe equally competitive. Kama tukitatua hii migogoro halafu mwisho wa siku tusiamue kuparticipate fully, haitakuwa na maana. Tunaenda kufanya hizi bilateral engagements, tunafanya hizi na sister association wenzetu wa Kenya, lakini ni wao ndio wanatakiwa participate fully. Kwa hiyo tunachowataka ni kwamba wasiogope, wakae nyuma, wasikae nyuma, lakini pia wakipatwa na tatizo lolote, TPSF ipo kwa ajili yao. TPSF ipo kwa ajili yao kuongea na hizi sister organization, kuongea na serikali kwa niaba yao, na kufanya biashara effectively kwenye soko la Afrika Mashariki inawezekana.